Asante sana ndugu MC kwa nafasi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wa serikali, chama na dini mliopo hapa, waheshimiwa walimu, wanafunzi, wazazi, mabibi na mabwana. Kasambya, kazi, amani na maendeleo.
Kasambya.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Basi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi nimesimama hapa kumwakilisha. Ilitakiwa awepo lakini amepata udhuru, yuko na majukumu mengine. Lakini ninayokwenda kuzungumza hapa ni ya kwangu, sio ya mkurugenzi. Maneno litakuwa ni ya kwangu. Naomba niongee kwa kufuata pande tatu. Maongezi yangu tagawa kwa pande tatu. Pande ya kwanza ni walimu, upande wa pili ni wanafunzi, na upande wa tatu ni wazazi. Nianze na upande wa walimu. Lakini nianze na swali. Kuna mtu kati yetu hapa hana imani juu ya Mungu? Wote tunaamini katika Mungu, sio? Nimeuliza hivyo nikiwa na maana. Kuna msemo wanasema mwalimu ni Mungu mdogo. Viongozi wa dini mtanisamehe, lakini naongea hivi kwa kufuata maelekezo ya wanasaikolojia. Wanasema mwalimu ni mini creature God, kwamba tunamwamini Mungu kwa kila jambo na wanafunzi wetu wanawaamini walimu wetu kwa kila jambo. Lakini pia wazazi wanawaamini walimu kwa kila jambo juu ya mienendo ya watoto wao shuleni. Kwa hiyo walimu wanafanya kazi kubwa katika kuhakikisha ustawi wa watoto wetu unakuwa ni bora. Niwapongeze sana walimu. Naomba muendelee na hali ambayo mnayo kuhakikisha taaluma ya wanafunzi wetu inaboreka. Upande wa pili wa wanafunzi, safari ya elimu ni ndefu. Mlikuwa chekechea, mkaingia primary, lakini mkafaulu mkaingia sekondari kwa maana ya level ya O level, ordinary level. Lakini leo hii kwa safari ya miaka 4 mliokuwa hapa mmekamilisha, mmehitimu, mnahitimu. Safari hii bado ni ndefu na inaendelea, haijakomea hapa. Wanasema kufungika kwa mlango mmoja kunapelekea mlango mwingine ufunguke. Kwa hiyo mmemaliza hatua ya kwanza kwa upande wa elimu ya upili wa sekondari ama elimu ya sekondari, mnakwenda elimu ya upili wa juu. Kwa hiyo safari bado inaendelea, kuna hatua nyingine inakwenda. Niwaombe mnapoelekea kwenye kipindi hiki cha mitihani, mhakikishe lengo kubwa na dhima kubwa iwe ni mtihani, kuhakikisha kwamba wote mnafaulu. Yale maarifa mliyopata kwa miaka 4 mkiwa shuleni, sasa mkayatumie na muweze kufanikiwa kutoka hatua hii na kwenda hatua nyingine. Taifa hili linawategemea nyinyi, ni nguvu kazi inayokuja baada ya sisi. Wanasema maisha ni kupokezana vijiti. Leo tuko hapa kama viongozi, lakini ipo siku tutatoka. Tunategemea nyinyi muje kuwa viongozi na wataalamu wa kada mbalimbali kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Naomba niongelee kwa upande wa tatu, wazazi. Wazazi, nyinyi ndio kila kitu kwa mtoto, kwa mwanafunzi ambaye leo anahitimu hapa. Jukumu kubwa la mzazi ni kuhakikisha mahitaji ya msingi ya mtoto yanapatikana, kwa maana ya vile vinavyomsaidia ili aweze kufaulu katika maisha, lakini katika elimu kwa ujumla. Sasa wazazi tuna jukumu kubwa. Tumeona maigizo yakiendelea hapa mbele, tukaona kwamba wameigiza, kuna baadhi ya wanafunzi ni kama hawana mienendo bora, hawana tabia bora, lakini kuna wanafunzi ambao wapo katika misingi ya maadili mema. Walipofaulu waliendelea, lakini wengine walikwama. Lakini kuna aliyefaulu, lakini yeye kwa matakwa yake akaona hapana, siwezi kuendelea. Sasa niwaombe wazazi, watoto hawa wanakwenda kufanya mtihani wao hivi karibuni.
Baada ya hapo watarudi kwenye mikono yenu, watatoka kwenye mikono ya walimu. Jukumu hilo linarudi kwenu tena kama lilivyokuwa la kwenu. Tuhakikishe watakapomaliza masomo haya kwa hatua hii, tusiwapoteze tukapata kizazi ambacho kimsingi kinatupa tabu sana kama viongozi. Tunahitaji hawa watoto wote kwa ujumla wao watoke kwenye hatua hii na waendelee wafaulu wote. Hata kama mtu atashindwa kufaulu kwenda shule ya serikali, lakini bado mzazi una nafasi ya kuhakikisha mtoto wako anakwenda mbele. Kuna vyuo vya vocational studies, anaweza akashindwa kwenda kwenye mfumo mwingine wa elimu ya upili wa juu, lakini bado akaenda kupata ujuzi kwenye vyuo kama VETA na vyuo vingine vya ufundi stadi. Kwa hiyo niwaombe wazazi, jukumu hili halijaisha, tukaangalie mienendo ya watoto wetu na tuhakikishe watoto hawa wanasonga mbele. Baada ya kusema hayo, naomba kuhitimisha. Asante.